Kubaguana, huo ndio wakati wa kupatana. Haleluya! Ikiwa kanisa linahitaji dhoruba itulie, lazima mkubali kusemezana. Kama hamwezi kusemezana, tangazo ni hili: dhoruba haitatulia, tufani haitaisha. Mimi Biblia inaniambia kwamba hawa jamaa wako kwenye, kumbuka dhoruba inaendelea kupiga, kumbuka tufani inaendelea kuwapiga, upepo unaendelea kuvuma. Kwa hiyo wanatafuta njia, ndipo wanagundua hivi, ili dhoruba hii iondoke katikati yetu, jamani, tunie mangapi? Mamoja. Tukiongea kitu asiwepo wa kwenda kinyume. Wakasemezana kila mtu na mwenzake. Lakini leo ndani ya kanisa ni vituko. Kwanza kuna wasiosemezana, hilo ni la kwanza. Yaani hawaambize, hawaongeleshani, walishakosana, wana mgogoro, kana kwamba haitoshi, wana chuki. Yaani kuna mtu akiona mshiriki kakaa hapo, hawezi kukaa hapo, anaenda kukaa pale. Ndani ya kanisa hili. Ngoja tutoke kanisani. Kuna familia na kuthibitishia kama Mungu aishivyo, hawasemezani. Watumbo hili. Yaani ni familia, kuna mtu yuko hapa, haongeleshani na mdogo wake sijui ni mwaka wangapi. Alafu amekazana anaenda wapi? Yaani mdogo wake anakuja Geita, hawezi kufikia kwake, anafikia kwa rafiki yake. Alafu bado unasema unaenda Zayuni. Wakati Biblia iko wazi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Hivi ndugu yako naye ni mtu eh? Kuna watu maofisini wanakofanya kazi, alisha hapa, kuna watu haongeleshani nao. Jamani, niko kwenye ile ile point, wakasemezana kila mmoja na mwenzake. Hivi ikiwa Wakristo kuna watu hatuwezi kusemezana nao, hivi bado tungali na mpango wa kwenda au tuliahirisha? Kuna familia ndani, baba na mama hawasemezani. Wazazi na watoto hawasemezani. Na wengine wanaenda mbali. Mzazi mmoja akasema hivi, kwa hili kosa ulilonitendea binti yangu, nakwambia hivi, hata siku nikifa. Sikiliza anavyosema, huyo ni Mkristo. Alafu mniambie wachungaji kama kweli huyu mafundisho ya kanisa anayaamini. Hata siku nikifa nisikuone kwenye msiba wangu. Yeah. Aya, basi umekufa. Tunasema sasa umekufa. Alafu binti yako amefanyaje? Amekuja. Tukubaliane utafanyaje? Yaani ni kama anasema hivi, nitakuwa nimekufa ila nitakuwa nafanyaje? Naona na nitawajua wanaokuja. Yaani maana yake huyu mtu hata habari ya wafu haijui kwamba wakifa huwa hawajui neno lolote. Lakini inaweza ikakuonyesha kiasi cha chuki na wivu na uchungu tunaoweza kuwa nao kiasi kwamba tukajitenga hata na Bwana. Na leo nikwambie, chuki inatembea kama donda ndugu kabisa. Niwakumbushe, chuki ni mbaya. Uzuri ninyi mnakumbuka lile tukio lililowahi kutokea Nyankumbu la mshiriki wetu. Kwani unafikiri kile kilikuwa ni nini? Chuki. Sitasahau hiyo siku mpaka tarehe naikumbuka, 27 mwezi wa 9 saa 8 usiku nilipopigiwa simu, na tena aliyenipigia ni rafiki yangu aliyetuombea jana. Nani? Nataka kusema Godia. Jose. Pastor, tuko hapa hospitali, tuko hapa Nyankumbu, kuna shida imetokea. Fulani amechomewa nyumba usiku. Pastor, tulizika hapa, ulikuwa msiba sio tena wa kikanisa, wa kiserikali. Kwa wilaya alikuwa pale. Mtu mmoja tu anayemchukia mtu kwa ugomvi tu mdogo, sio na nini na nini. Amekwenda usiku tena, wanapishana wanasalimiana tu, kwenda usiku, kamwaga petroli, kapiga kiberiti. Ndani humo walikuwemo, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, watoto 6 na wazazi wawili, 8. Na kama mnakumbuka tulizika wanne. Tulizika wanne, kitu kama hicho. Yes, wanne, akiwemo binti wa kidato cha 3. Ulikuwa ukienda pale hospitali Geita, wengine wanajua, wengine unasikia kama story, lakini sisi tuliona. Yule binti namkumbuka, maana alienda kufia Bugando. Tulienda pale hospitali, kama unavyobanika samaki inatoa maji na damu, ndivyo alivyokuwa amefunikwa tu kitenge hapa, analia na kufa. Chuki. Bado kuna Mkristo ndani ya kanisa.
Anaendekeza chuki, hasalimiani na mtu, hasemeshani na mtu, na bado anadhani yuko salama. Haiwezekani. Lazima turudi. Biblia inasema hawa jamaa katika harakati za kutuliza dhoruba, za kunyamazisha upepo, ililazimika wasemezane, wapatane. Ninajua kile Daudi anachokiandika Zaburi 133 fungu la kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa kukosana, kwa umoja.